Na ni nani anajali na ni mwenye huruma. Lakini acha nikwambie, katika siku hiyo, kwa sababu alikuwa ametoa muda mrefu sana wa rehema kwa ajili ya watu kuweza kuingia, watu kuweza kumsogelea nani Mungu. Sasa muda huo ulitumiwa vibaya, muda huo tulitumia kwa ajili ya kukejeli, muda huo tulitumia kwa ajili ya kuwatukana watumishi wa Mungu, muda huo tulitumia kwa ajili ya kukosoa neno la Mungu. Sasa Kristo huyo unayemwona sasa hivi ni mwenye rehema na upendo hivyo, ni kwa sababu muda sasa utakuwa umefikia kikomo, muda sasa utakuwa umeisha, hatakuwa tena na hiyo huruma, hatakuwa tena na udhuru kwa mtu mwenye dhambi. Utalazimika kufa na hiyo dhambi yako. Ni kusema nini? Kama nani kwenye ile hekalu la zamani, kwenye ile huduma ya nani ya kuondoa dhambi, wale ambao dhambi zao zilikuwa zinabaki ndani yao, hawajazitubu, hawajazitubia, hazijaondolewa kwao, walikuwa wanakatiliwa mbali nje kabisa na kusanyiko takatifu la watu wa Israeli. Walikuwa wanaondolewa kabisa katikati ya kusanyiko hili, walikuwa wanaondolewa katikati ya watu hawa wa Mungu, na walikuwa wanaenda kuangamia na dhambi zao kama yule mbuzi wa Azazeli alikuwa anaondoka. Sasa wale ambao dhambi zao hawakuziungama katika kipindi hicho ambao tumepewa cha rehema na tuko mwishoni, dhambi zao zinaendelea kukaa ndani yao, pengine dhambi za siri ambazo uko unazifanya. Sikiliza, katika siku hiyo utalazimika kuzitolea hesabu, na kwa kuwa ulizing'ang'ania, sasa wakati Mungu anaondoa dhambi, itabidi akuondoe na wewe, kwa sababu hukutaka kuachana na dhambi, hukutaka kuondokana na dhambi, hukutaka kutengana na dhambi. Sasa wakati wa kuangamiza, na wewe utalazimika kuangamia nayo. Ni wakati ambao tunatakiwa kukaa kwa uangalifu, ni wakati ambao tunatakiwa kukaa kwa kusalimisha nafsi zetu kwa Mungu. Ni wakati ambao tunatakiwa kila tunapowaza dhambi tutubu, kila wakati ambao tunafanya dhambi tutubu, kila wakati ambao tukitaka kufanya dhambi tukumbuke kwamba hicho kitu Mungu amekikataza. Sasa unaposoma kitabu cha Warumi 9 fungu la 11, Warumi 9 fungu la 10, Warumi 10 fungu la 9 la 11 pia ngoja nikusomee Warumi 10. Biblia ina maneno yafuatayo. Kitabu cha Warumi 10 fungu la 9 inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lasema kila aaminie hata tahayarika. Katika siku hiyo wale waliokuwa wamemwamini Yesu Kristo hawatakuwa na mashaka, hawatakuwa wanahangaika kama kuku wanayetaka kutetea hawatahangaika kabisa katika hiyo siku, kwa sababu tayari dhambi zao zimekwisha kutangulia hukumuni. Naam, zimepatanishwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa mavazi safi kabisa ya mwana kondoo. Lakini pia unaposoma kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 5 kwamba yeye ashindaye hatafutwa jina lake katika kile kitabu cha mwana kondoo. Lakini unaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 fungu la 24 na 25 ni kwamba ni dhahiri dhambi za wengine zitatangulia hukumuni, lakini wale wengine zitawafata nyuma yao. Wale ambao hawakukubali kuambatana na Yesu Kristo, wale ambao hawakukubali kutubu dhambi zao, basi wakati wa kwenda hukumuni, kila jina linapoitwa katika ukimya wa kina, ukimya mzito, wakati majina yanapoitwa, oho, kila mtu yule ambaye dhambi zake aliendelea kuzing'ang'ania zitakuwa zinamfuata nyuma, zitakuwa zinamzibia mlango wake wa kuweza kupokea haki ya Kristo. Lakini wale tu ambao dhambi zao walizisalimisha kwa Yesu Kristo, amekwisha kuzifanyia upatanisho, sasa atazibeba na ataziweka kwa nani mbele na juu ya shetani, na shetani ataangamia nazo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu wote hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ni kwamba tumepewa muda mrefu kwa ajili ya rehema na tulipodondoka dhambini ibidi tufe, lakini Mungu akawa ametupatia nafasi ya pili. Kinachotakiwa kwetu ni kuitikia tu hii ahadi ya Yesu Kristo kwamba anataka atuokoe. Tulikuwa tumetanga mbali ndio, lakini anataka aturejeshe. Sasa kinachotakiwa kwetu ni kuitikia tu hicho, na habari ya kushika sheria zake, habari ya kuishi maisha ambayo Mungu anayataka, tukisha kumpokea.
Basi yeye mwenyewe ndiye atakayetusaidia na tutaweza kufanya hiyo tutaweza hata kushika amri zake, tutaweza kumtii. Ni kusema nini anaposema kwamba kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu kama nilivyokaa ndani ya Baba na yeye akakaa ndani yangu. Mimi akaanza kujifananisha ni kama mti wa mzabibu ambao huwa unazaa matunda, kwamba sisi tunapokaa ndani ya Kristo tunapokaa ndani ya Kristo na yeye akakaa ndani yetu, tunaanza kuzaa matunda. Ni kwamba tunapokaa ndani ya Kristo, tunapojisalimisha kwa Kristo, tunapojisalimisha kwa Mungu, ndipo tunapokuwa na uwezo sasa wa kuzaa matunda yanayotokana na sisi kumtii Mungu, yanayotokana na sisi kutii sheria zake. Bwana akubariki unapochukua hatua ya kufanya mabadiliko. Bwana akubariki unapokumbuka kwamba hiki kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho tunatakiwa tumtazame Yesu Kristo akiwa katika chumba cha patakatifu, akiwa anabeba dhambi na anatufanyia huduma ya upatanisho. Ni kipindi ambacho tunatakiwa kuichukia dhambi, ni kipindi ambacho tunatakiwa kutesa nafsi zetu. Kumbuka, baada ya haya, baada ya Kristo kutoka, kinachofuata ni mwisho wa dunia. Historia ya ulimwengu itaenda kufungwa. Hakutakuwa tena na muda wa rehema kwa mwanadamu, kama ilivyokuwa kule kwa Waisraeli, kwamba tukio hilo lilikuwa likiisha, mtu ambaye hakuwa amesamehewa alikuwa anakatiliwa mbali, alikuwa anaondolewa kwa ajili ya kutano, alikuwa anakufa. Maana yake ndo kwisha kabisa. Wale ambao dhambi zenu hazitakuwa zimesamehewa, wale ambao hamtakuwa mmemkiri Yesu Kristo wakati Kristo atakapokuwa anakuja kwa ajili ya kulibariki kutano, oho, mtaangamia maskini, mtaangamia, mtakufa na dhambi mlizokuwa mmezing'ang'ania, mtakufa na dhambi mlizokuwa mmezitenda, mtaangamizwa pamoja na shetani. Na kwenye hii hukumu sasa, kwenye hii adhabu, ndipo linapotumia kaneno krino ambalo ni implication, ni kama conclusion sasa, ni kama hitimisho sasa la hatima ya historia ya ulimwengu ambao umetembea sasa kwa takriban miaka 6,000 katika dhambi. Sasa inafika mwisho, sasa ni hitimisho la dhambi, ni maisha pasipo dhambi, ni maisha ya nao, ni matokeo ya maisha ya wokovu, ni matokeo ya kifo cha Yesu msalabani. Sasa huduma yake inaisha. Sasa muda huu anawachukua watu wake, anaanza kuishi nao pasipo maisha ya dhambi. Ni kipindi ambacho simba pamoja na kondoo utawakuta wanachunga pamoja. Ni kipindi ambacho hakutakuwa na vita. Ni kipindi ambacho hakutakuwa na vifo. Ni kipindi ambacho hakutakuwa na huzuni. Ni kipindi ambacho lakini pia kuna kitu ambacho kuna watu labda unaweza ukakosa matumaini, hata wewe ukajaribu ukawa umeangukia kwenye dhambi. Pengine ukitafakari ndugu zako ambao labda walikufa pasipo kujua hili, pengine wao labda waliwahi kufa hata hawamjui Mungu. Sikiliza, wale moja kwa moja sio tiketi ya kwamba eti watakuwa wameshahukumiwa moja kwa moja, eti watakuwa ndio wamekwisha kupotea. Sikiliza, kila mtu atahukumiwa kulingana na nuru aliyokuwa anaijua. Kwa kuwa wewe umekwisha kuijua hii, sikiliza, fuata nuru hii, mpokee Yesu Kristo na salimisha dhambi zako, salimisha mizigo yako yote kwa Kristo, naye atakusafisha. Lakini hata ndugu yako usiwe na shaka kabisa, kwa sababu hukumu ya Mungu ni ya haki. Watahukumiwa kwa kile walichokuwa wanakijua, kwa sababu Biblia inasema kwamba wale waliopotea bila sheria watahukumiwa bila sheria. Lakini sisi ambao tulipotea wakati tunaijua sheria, tutahukumiwa kwa sheria hii hii ambayo tuliijua, lakini hatukuifanya. Ndugu zetu ambao walikufa pengine pasipo kumjua Mungu, kile ambacho walikuwa wanakijua, Mungu atawahukumu kwa hicho hicho, na hiyo hiyo siku wataitolea hesabu. Na kuna watu watashangaa sana kwamba kulikuwa na Yesu kumbe, lakini ni jambo ambalo hukumu yake ni ya haki. Usiwe na mashaka, pengine wazazi wako wamekufa hawamjui Kristo, ndugu zako, wadogo zako, marafiki zako, majamaa zako wamekufa pasipo kumjua. Sikiliza, hukumu yake ni ya haki. Huwezi ukajua nuru waliokuwa wanaijua, watahukumiwa kwa hiyo hiyo, hawatalinganishwa na wewe ambaye umefanikiwa kujua nuru kwa upana zaidi kuliko wao. Utahukumiwa kulingana na kile ulichokuwa unakijua. Sasa hii sio tiketi ya wewe kutokuenda kufuatilia ukweli ili kuepuka kwamba kwa sababu ulikuwa unajua nuru nyingi eti usije ukahukumiwa. Hapana, hata hiyo kujua kwamba kuna nuru, hiyo nayo ni nuru, kwa sababu ulipokea hiyo na ukaacha kufuatilia. Maana yake ulipokea hiyo nuru ya kwamba kuna mambo yatakiwa ujifunze na ukaacha kuyafuatilia, ukawa umeenda kulala.
Basi utahukumiwa kwa hiyo hiyo, kwa sababu uliidharau. Bwana akubariki. Lakini tambua ya kwamba tumekwisha kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Unaposoma.